Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa tatu ya mwaka 2020, siku ya Jumamosi, juma la tatu la Kwaresma. Katika siku hii, Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya kuhesabiwa haki mbele ya Mungu. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Luka sura ya 18 aya 9 hadi ya 14. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake: E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifuani akisema, E Mungu, uniwe radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Ndugu, neno la Bwana. Ndugu, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Leo ni siku ambayo kanisa linatutaka tutafakari juu ya nani ni mwenye haki. Injili yetu ya leo inatuletea watu wawili wanaoonyesha mitazamo tofauti ya makundi mawili tofauti yenye mitazamo inayokingana. Kundi la kwanza ni kundi la Mfarisayo ambaye anajiona mwenye haki na kwamba wengine ni wenye dhambi. Na kundi la pili ni kundi la mtoza ushuru ambaye kwa kujitambua kwamba mwenye dhambi anajishusha na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Wapendwa, kujisifia kwa matendo mazuri hakumfanyi mtu apate kuhesabiwa haki mbele ya Mungu. Mtu inampasa atende kweli matendo mema ili apate kuhesabiwa haki mbele ya Mungu. Sala zetu mbele ya Mungu zisiwe za kujisifia na kuona wengine ni wenye dhambi, bali ziwe za unyenyekevu na kujishusha. Tuone kwamba wakati wote tunahitaji msaada na neema ya Mungu. Mfarisayo anajiona kwamba hahitaji huruma na neema ya Mungu ili kuhesabiwa haki, kwa kuwa tayari amejiona ni mwenye haki. Mimi na wewe tujiulize, tunajiweka katika kundi gani? Ni rahisi sana kujiweka katika kundi la mtoza ushuru na kusahau ufarisayo tulionao mioyoni mwetu. Mfarisayo katika Injili ana sifa nyingi nzuri na za kuigwa, kama vile ni mcha Mungu na mtu anayeshika dini. Anafunga mara tatu kwa wiki na kutoa fungu la 10 la pato lake. Anamshukuru Mungu katika sala yake kwa kumfanikisha kuwa alivyo. Tatizo lake ni kwamba badala ya kuridhika kumshukuru Mungu, anafananisha wema wake na kuona wengine ni waovu. Ni kama watu wanaoona wao ni watakatifu kuliko wengine. Watu wanaoona wengine ni watoto wa ulimwengu huu na wao ni wana wa Mungu. Dhambi yake ni kujitukuza yeye na kuwadharau wengine. Wakati Mfarisayo anatoa shukurani kwa Mungu, mtoza ushuru anaomba huruma ya Mungu. Mtoza ushuru anajieleza kwa Mungu kwamba ni mdhambi anayehitaji utakaso wa Mungu. Anaenda kwa Mungu akiwa na nia ya dhati ya kutubu mbele ya Mungu. Watu hao wote wana pande mbili, yaani upande mzuri na mbaya. Uzuri wa Mfarisayo upo katika kufuata sheria za Mungu na kutenda mema. Ubaya wake ni kujitangazia haki na kuona wengine hawafai. Mtoza ushuru yeye sifa yake mbaya ni kuwa katika hali ya dhambi na kuishi kinyume na amri za Mungu. Lakini sifa yake nzuri ni kutokuishia kukaa katika hali ya dhambi, na kwenda mbele ya Mungu kutubu dhambi zake. Sisi nasi yatupasa kuchukua sifa hizi nzuri za watu hawa wawili ili tuweze kuhesabiwa haki mbele ya Mungu. Yaani tujitahidi kuishi kadiri ya mapenzi ya Mungu kwa kutenda mema kwa jirani zetu. Na pale tunapoona tumetenda uasi, tumrudie Mungu na kutubu kwa dhati na kuacha uovu wetu. Mwisho, tuombe neema siku ya leo ili tuweze kushika amri za Mungu na kutubu pale tunapokuwa tumemkosea Mungu. Lakini pia matendo yetu yawe kwa ajili ya utukufu wa Mungu na si kujitukuza wenyewe.